Mtazamaji wa Uhondo TV Online, kama tulivyokuwa tumekujuza hapo awali kwamba leo ni siku ambayo tunazindua movie yetu ya Salome, na nipo na Niva Mario ambaye pia ameshiriki kwenye movie. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje mzee?
Fresh, harakati zinasonga.
Harakati zinasonga sana.
Kitambo sana.
Maisha lazima yaendelee.
Okay.
Yeah.
Tujuze ni kitu gani kipi ambacho tunaweza tukakipata kwenye movie hii ya Salome?
Kikubwa zaidi ni kwamba fistula inatibika na inatibika bure nchi nzima. Hospitali yoyote ilikuwa karibu nawe, ukiifata kama wao hawana dawa, basi watakuelekeza ni hospitali gani uende ukapatiwe matibabu. Lakini naamini matibabu ni bure, na hiyo imetangazwa kabisa na nchi, ninajua na wananchi wote wanajua. Fistula ni ugonjwa ambao hautokani na uchawi. Sema labda huyo amelogwa apate hiyo fistula. No. Fistula ni ugonjwa ambao unatokana na aidha jamii zetu zile zingine ambazo nani makabila yetu mengine ambao wanapenda kukeketa, kujifungua njia ambayo sio salama, tukizungumzia kwa wakunga huku na wapi, kufanyiwa upasuaji labda ikatokea bahati mbaya, kuna baadhi ya watu sehemu wakafika wakakusababishia hiyo, ila inatibika. Ndio kitu ambacho Watanzania na mashabiki zangu kiujumla wataenda kukipata kupitia Salome, ambao movie inahusiana na maradhi ya kina mama ya fistula.
Okay. Movie imeigizia mazingira ya Morogoro.
Ndio.
Wewe umecheza kama nani kwenye movie hii?
Mimi nimecheza kama rafiki wa kaka yake na Salome. Na nimecheza kama mnafiki, mbea, mlevi, nimecheza kama mtu ambaye naamini sana mambo ya kishirikina, na kuyasadiki kwamba huyu alilogwa na nini. Kwa nimecheza karakta kama 6 kwenye movie hii.
Okay.
Tofauti tofauti ya.
Mara kwanza nazungumza na Fizo akasema kwamba movie hii haitauzwa ila atawapa itaenda kwa jamii ili jamii iweze kujua matatizo ambayo yanawakuta wananchi wake. Nataka nizungumze neno moja. Sanaa imeonekana sasa hivi haina ile ule ushindani ambao watu walikuwa wameutegemea mwanzo alivyokuwa marehemu Kanumba. Tatizo ni nini hapa?
Tatizo ni kwamba tunatakiwa tubadilishe technology na soko pia libadilike. Na tatizo lingine linakuja kwamba kuna baadhi ya vitu fulani fulani tunabanwa. Ina maana Niva kama Niva, mimi sasa hivi nafikiria ku act movie za kijeshi. Nitangaze jeshi langu la Tanzania. Za kipolisi. Nitangaze polisi wangu wa Kitanzania. Nafikiria kutengeneza sinema za history ambayo mambo yalitokea Tanzania, tulipigana vita wapi, tuliwapiga akina nani, na tulikuwa tumeenda kuokoa wapi, tuliokoa akina nani. Vitu ambavyo Tanzania inahitajika Watanzania wa baadaye waje wajue kupitia sinema. Leo tunajua majeshi ya Amerika, tunajua akina Rambo, tunaona wafanya waenda Marekani kuokoa, waenda labda Japani au wapi, waenda wanaokoa Marekani wao wanarudi. Na hapa pia nchi yetu ishaokoa kufanya kusimamia amani, majeshi ya nchi zingine na nchi zingine. Tuna vingi vya kujivunia na kuionesha Tanzania yetu kwamba ilishawahi kufanya kitu gani na kitu gani kupitia movie. Kwa hiyo sasa mimi kila siku nikikaa nikiangalia nianze kuandika tena story, mimi nagombana na lia mahali, chakula asili, mimi nataka nivuke, lakini sasa naona navutwa nyuma, inakuwa kidogo lazima mtu takatika mood. Mimi natamani nione nimeshika mashine niko zangu msitu wa Morogoro kwa wapi huko. Tuna misitu yenyewe sisi. Wenzetu wana misitu ile wanatengeneza studio, sisi tunavyo vitu natural. Lazima tuoneshe Watanzania sisi tuna vyakula vya aina gani, wakulima wanalima vipi, wanavuna vipi, hela mtu akipata anatumia vipi, au anajiendeleza vipi, anasaidia vipi watu mtaani. Hicho ndo tunavyovitaka sisi, na watu tumekaa kimya. Ipo siku tutaruhusiwa tu.
Okay, unadhani serikali ya Tanzania inaweza ikaruhusu vitu hivi ambavyo inavitaka ni?
Inaweza ikaruhusu kila kitu, ni mazungumzo na kuonesha mtu huyu ana nia gani. Hatukuwahi kufikiria kama Tanzania tungeweza kuwa na ndege sisi. Tuliamini kila kitu kishakufa. Hatukuwahi kufikiria Tanzania kama tutakuwa na train na sisi kama za Ulaya kule za spidi. Lakini hii hapo sasa inasimama standard gauge. Hatukuwahi kufikiria sisi Tanzania kama tunaweza tukawa na viwanja vikubwa vya ndege. Leo hivi hapa. Hatukuwahi kufikiria kama Tanzania sisi tunaweza tukajiimarisha sisi kama sisi kwa pesa zetu za ndani za wananchi, kwa kutumia kodi, kulipa kodi, ukafanya vitu vizuri. Leo hii hapa nchi yetu inaendeshwa kupitia hela zetu tu za walipa kodi za wafanyakazi. Why serikali yetu sikivu pendwa isitusikie sisi tunaotakia mema kizazi kijacho kuja kumjua Magufuli alifanya nini? Watu watakuja kujua Magufuli alifanya nini kupitia sinema.
Ni kwamba Rais Magufuli alifanyeje? Tuna mamovie tunayoona ya Ulaya tangia Bushi huko baba yake Bushi, mamovie yapo walipopambana na Maosama ilikuwaje? Tuliona kupitia movie, kwa sababu kupitia tukio la kweli ni ngumu kuona.
Okay.
Kwa hiyo kupitia na sisi kwenye movie zetu tunazozifanya tutakuja kuona kwamba na kizazi kijacho pia na kenye kije kione kupitia movie. Tuna historia, tuna vitu vingi vya kujivunia, tuna Ngorongoro, Manyara, tuna mbuga zetu za wanyama. Lazima tufanye kazi ya kujiona kama mimi ndo bwana Gema, yule askari Gema analinda matemba. Wewe, sisi tuna vitu vingi. Magufuli anaweza akakaa siku moja akasema hawa vijana wana vitu vingi ambavyo Tanzania ijayo ije ione kupitia sinema, kwa sababu sinema ni kitu ambacho kitabaki milele na milele.
Okay. Neno la mwisho la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Uhondo TV online.
Kupitia Uhondo TV online, mashabiki zangu nawapenda sana. Anapokuwepo Niva Super Mario Baba Baba Gateni Gahara Chiboy Fumara Bama Tudara Same ino Gateni akiharibiki kitu, niwaambie tu msilete maswala ya mantede de mede sede plede kagugumani kiaje kiaje wewe. Inatibika huo ugonjwa, unatibika na ni bure hospitali zote.